Namba simu yako. Namba simu yako. Nitolee password.
Kwa kuna shida gani? Mbona sikuelewi?
Kwani mume wangu una shida gani?
Jenga imani kwa wema, umalaya sio mzuri,
Una shida gani?
heshima kwa ndoa,
Kwa nini unapenda kuniumiza mimi kichwa? Eh? Kwa nini unapenda kuumiza moyo wangu? Yaani kila siku tu tunarudia kitu kimoja kama watoto wadogo humu ndani. Eh? Hivi huoni kama unanitesa akili?
Nisikize mke wangu. Unajua mpaka sasa sijaelewa. Yaani unamaanisha nini?
Hujui nina maana gani? Eh? Unafanya huko mtaani uone kama mimi unanidhalilisha. Kwa nini mume wangu hutaki kutulia wewe? Kwa nini hutaki kuelewa thamani ya mwanamke wako ndani?
Mke wangu, mimi sijafanya kosa lolote. Na hapa nilipo, wewe mwenyewe nadhani utakuwa unatambua kwamba mimi hata nje sijatoka safari hii. Sasa kuna shida gani ambayo unasema kwamba relax mke wangu?
Tifa umemwambia nini? Eh? Tena nadai kabisa umemtongoza tena mbele za watu.
Yaani mimi nimemtongoza Tifa mbele za watu? Mke wangu, relax basi. Mimi siwezi kufanya ujinga huo tena. Relax mke wangu. Sawa? Mimi siwezi kufanya upuuzi kwa mara nyingine tena, nimeshajifunza. Alafu punguza hasira basi mke wangu.
Mimi nitakuaminije? Mimi nitakuaminije kama unaniambia ukweli?
Mke wangu, siwezi kudanganya tena. Haya mambo nishaacha kabisa. Alafu mimi hata huyo Tifa unayemzungumzia wewe sijaonana na siku kadhaa nyingi tu. Kwa hiyo si kumpigia magoti mimi naweza vipi mke wangu? Kwanza amenikosea nini mpaka nimpige magoti? Achana mke wangu. Ni maneno tu ya mitaani tani hayo. Basi sawa, ndio umenuna hivyo mke wangu. Basi, shiki moja alivyonuna. Basi mke wangu tabasamu, muangalie kule.
Mume wangu unanitesa. Kwa nini mimi roho yangu iwe juu juu kila siku? Kwa nini mimi ndo nikonde humu ndani? Au kwa sababu unajua mimi nakupenda?
Najua mke wangu, mimi pia nakupenda sana. Alafu ukinuna cheki hata upendeze, muangalie kule. Cheki huko. Asante mke wangu.
Funzo ya
Sasa nikwambie kitu mke wangu. Wewe ni mzuri sana. Na pia usipende kusikiliza sana maneno ya watu ukapaniki. Najua kuna watu hawapendi mimi na tunapoishi. Kuna watu wanatamani nafasi yako waipate. Pia kuna watu wanatamani nafasi yangu nionayo kwako waipate wao. Sasa subiri kidogo kwa kuchukulia maji ya kunywa upunguze hasira. Maana hasira zako nazo.
Kujali uchafu wa Maria kwa Baisa, walivunja agano, ukimwi wa tamaa ukabomoa ndoa yao.
Mke wangu.
Ndoa ni kama
Mapenzi sijui hata yamekaaje. Unakuta una hasira alafu bado unaanza kucheka cheka.
Umalaya sio mzuri, kisasi ni kibaya. Heshima kwa ndoa ndiyo njia ya baraka. Rutaman, jina lake linatisha.
Hivi Selina, ndo nilivyokufundisha mimi? Ndo nilivyokufundisha uende ukaishi hivyo na mume wako?
Ndoa ni
Mtoto unanitia aibu kiasi hicho. Mbona nimekufundisha vizuri sana we Selina? Una shida gani lakini? Yaani unanitia aibu sana. Mtoto husikii. Kumbe mabaya yote unamsingizia mtoto wa watu. Hana hata shida yoyote. Yaani umenitia aibu sana. Nimesikitika sana Selina. Una shida gani mwanangu? Hebu niambie shida yako. Mbona mtoto wa watu hana shida kabisa? Yaani umenitia aibu kwa majirani mpaka yani mpaka naona aibu sana. Shida nini mwanangu? Niambie shida nini? Ongea, shida nini?
Shangazi, nimekuelewa. Na nakuahidi hili jambo halitajirudia tena. Jifunza. Nitaenda kukaa kwa mume wangu vizuri na nitatulia kwenye ndoa yangu. Sitafanya makosa tena.
Sawa mwanangu, mimi nimeshakusamehe. Rudi kwenye ndoa yako. Uende ukatulie na mume wako. Nimeshaongea na mume wako na amesema ameshakusamehe na hana shida yoyote. Naomba uende ukatulie mwanangu.
Sawa shangazi.
Hana shida yoyote baba wa watu. Uende ukaishi.
Linatisha, lakini ukijifunza upendo unaweza.
Frank mpenzi wangu, mimi najua ile siku ilikuwa kama mshtuko, yaani kukwambia lile jambo nahisi ulishtuka sana, ila kiukweli mimi nachotaka kukwambia, mimi nataka nizae na wewe, alafu nataka nilee mimba pamoja na wewe, na imani mambo yetu yatakaa sawa endapo tutakapozaa katoto ketu. Najua katoto ketu katakuwa kazuri kama mama yake, kakiwa ka kiume katakuwa handsome kama babake.
Hivi mimi nina utani na wewe?
Hapana.
Una utani na mimi? Tushakutana tania na mambo ya kijinga kijinga. Sasa kipi kinachokufanya usielewe hapo kichwani mwako?
Sasa Frank, mimi unafikiri nitafanya nini? Hii mimba kweli Frank ni ya kwako. Haki ya Mungu nakwapia hivi, haki ya Mungu. Na 100% hii mimba ya kwako. Mimi mume wangu toka nianzishe mahusiano na wewe, sijawahi kufanya naye tendo la ndoa kweli Frank.
Nyumbani wewe unaishi na nani?
Na mume wangu.
Mume wako. Sasa inakuwaje tena uje uniambie mimi ni mimba yangu hiyo? Na isitoshe kwamba unakaa na mume wako. Wewe usinifanye mimi akili sina, unajua. Yaani mtu unakaa naye siku zote na unalala naye, afu isitoshe tu unakuja kuja ati oh Frankie na mimba yako. Kiwepesi wepesi tu. Mimi sio mwepesi mwepesi unavyozania sasa, labda nikwambie. Hiyo mimba kampe mmeo. Sio mimi. Mimi usinichukulie kwamba ni mshamba mshamba kwamba nikamtega kwamba yeye ni mimba hii ya Frankie anaweza kukubali. Wewe.
Sasa Frank, mimi nataka niongeje jamani, unielewe. Yaani mimi kila ninavyokuambia hutaki kunielewa. Nimekwambia hii mimba kweli ya kwako. Mimi nimsingizie nani sasa hii mimba jamani? Mimi kila ninavyokuambia nakupenda mbona hutaki kunielewa? Mimi nifanye nini sasa? Nifanye nini niambie?
Sitaki kunipotezee muda wangu. Na nisingependa tena nije kuona unanija kunisumbua kwenye simu. Tutakuja kugombana. Nije kuona tena simu yako. Nitakuja kukate kichwa kwa mara pili ama mara tatu. Sitaki nije unione simu yako. Na sitaki mazoea na wewe, nishakwambia.
Frank. Frank.
Niache.
Ndoa ni agano, tamasha la heshima,
Nitamwambia kila mtu kama hii mimba ya kwako. Haiwezekani munizalilishe hivi. Unanikataaje kwanza kimfano?
Jikuta kwenye ni kama wokovu, usiharibu na
Selina. Selina, si niseme jambo gani ambalo naweza kueleweka kwako, lakini mimi naona busara kubwa na kitu ambacho itakuwa ni sahihi kuongea kwako ni kuomba msamaha tu, kwa sababu hata maandiko pia yanasema kwamba mtu ukikosea kubali kujishusha na kuomba msamaha. Naomba nikuombe msamaha tu, naomba nisamehe sana Selina, na msamaha wangu unaoongea kwako ni msamaha wa dhati, kwa sababu najua nilifanya kwa sababu ya tamaa ya kimwili, lakini kiukweli ni kwamba tulikosea sana ndoa zetu. Naamini na mimi nilikuwa mtu wa kwanza kushawishi wewe kumkosea mume wako. Selina, najua kwamba utakuwa unajiuliza ni kwa nini nakuomba msamaha, lakini nakuomba msamaha kwa sababu nahitaji kuweka amani katika mioyo yetu, kwa sababu nahitaji furaha katika nafsi yako pia. Naomba unisamehe sana Selina.
Bumbwa, mimi nimeshakusamehe, ingawa umeiumbisha sana ndoa yangu, umenifanya sina amani kabisa kwenye ndoa yangu. Mume wangu hataki kuniongelesha kwa sababu yako.
Hivi mi watu mi wananichukuliaje ndugu yangu? Mtu kaja kapendeza kavaa suti kabisa. Kaniambiaje ndugu yangu mimi nauza simu. Nauza simu yangu ya tachi hapa nzuri kiukweli balaa mno. Nikamwambia ndugu yangu shilingi ngapi? Ndugu yangu mimi nauza bei rahisi 15,000. Nikamwambia 15,000 haina shida. Mimi nikati wa mradi nipate simu ya WhatsApp. Umeona? Kuchukua ile simu. Kasema kaniwekea kwenye boksi. Ndugu yangu usifungulie hapa. Nenda kaifungulie mbele mtandao ndo hapo hapo utie na laini. Nafungua mbele sina kuta sabuni. Mimi si watu wananichukuliaje rafiki yangu ni kabisa. Nitenda mimi mwana mdogo dogo.
Kwa hiyo ndugu yangu nataka niambie hadi huko kijijini matapeli yameshafika.
Ndio, afu mbaya ni mtu kavaa suti na tai.
Kwa kweli ukanunue simu mtaani barabarani, alafu mtu ana begi na suti, simu unawekea tena kwenye bahasha kweli? Hata kama sawa kule mjini haya mambo ya kawaida. Lakini sasa huko kijijini kweli, labda kwa sababu ameona labda mjini watu wengi wamekuwa wanawashtukia ndio maana ameamua kufanya hivi kijijini.
Mjini mchezo wa kuoa hapo huko.
Ah, we kule unapigwa kirahisi sana. Ni mambo ya kupigwa pigwa. Na ukikwepa kwenye simu unapigwa hata kwenye nanili, mambo ya pampu sijui, mambo ya kilimo, oya.
Inawezekana au msafara wa viongozi wapo kuja huko mjini kwenu wamekimbilia huku kijijini. Matapeli.
Sema leo umependeza kweli.
Umependeza. Hello hii.
Yaani Gucci, Gucci. Naona weusi na ukijani hiyo da safi sana.
Gucci.
Si Gucci imeandikwa Gucci hapo.
Ai. Gucci.
Brand hiyo.
Wewe baise. Gucci. Gucci ndio.
Na kakofia kako kama maua maua, sio maua maua, sio midoli midoli da.
Wewe baise.
Nini kwa?
Wewe unaona? Hey. Wewe baise. Wewe unaona? Hey.
Ndoa ni agano, tamasha la heshima,
Ha!
wokovu.
Oh! Bas! Ah!
Hizo 3.
Hey! Basi usiseme hivyo wewe. Kweli wewe. Ngoja, hizi ngapi?
5 8 na hiyo jumla. Mbona lia tena?
Ngoja nicheke. Ngoja naumia.
Sikia nikwambie ndugu yangu. Sikia nikwambie.
Ngoja naumia.
Sikia nikwambie ndugu yangu.
Sasa unaona kweli? Haya, ngoja. Umefanya fanyaje? Umefanya fanyaje? Na nani aliyokufanya mpaka unaona? Au ulilala ukaamka asubuhi ukajikuta unaona?
Ila sio mbaya. Kwa kosa ambalo tumelifanya, mimi pia nimejifunza. Nimejua kuwa neno ndoa ukitoa eni inabaki doa. Najua nimeitia sana doa ndoa yangu. Ila sasa hivi nimejifunza kwamba ndoa ni kitu muhimu sana. Sasa nimejifunza kwamba natakiwa nitulie sana kwenye ndoa yangu, nimpende mume wangu, nijenge familia yangu. Asante sana kwa kunifunza hili.
Sawa Selina, na imani siku zote upendo hutengenezwa na nafsi moja ambazo zinatoka katika nafsi za watu wawili. Mimi na imani kabisa kwamba tutakuwa wanyenyekevu na tutaweza kuzirudisha amani za familia zetu zilizopotea. Hivyo nikuombe jambo, kujishusha ni jambo dogo sana, lakini jambo kubwa sana katika ndoa zetu. Mimi naamini tunaweza kuirejesha furaha ya ndoa zetu kwa kujishusha, japokuwa tulikosea, pia na kujirekebisha kupitia makosa yetu. Sidhani kama tunaweza kurudia tulikotoka. Sidhani kama tunaweza kukubali kurudi Misri. Asante sana.
Ni kweli kabisa Gumbwa, na ndio maana sikutaka kukulaumu kwa sababu mimi nilifanya kosa na wewe ulifanya kosa. Kosa hili limeenda kutufunza sasa. Mtenda kosa akirudia ndio amefanya kosa, ila akiwa hajarudia sio kosa.
Sawa Selina, acha mimi nikuache. Pia nikutakie tu maisha marefu na mema katika familia yako, na naamini kabisa hivi karibuni unaenda kuwa hekalu zuri katika nyumba yako. Naomba nikuache.
Mafunzo ya thamani ya milele.
Gumbwa, mpende sana mke wako, yule ni mfano wa kuigwa.
Swali zuri. Bwana, mimi aliyenisaidia kuna dada mmoja hivi huwa anashinda shinda bondeni.
Wapi mlima mchicha?
Alimi mchicha. Bondeni pale anauzauza chakula. Wanamuita Lakma sijui.
Lakma. Bondeni wapi? Huko analima michicha.
Yule dada mmoja anauza chakula yule anaitwa Lakma, mfupi mfupi hivi.
Wewe yule muuza ubwa wa buku mpaka buku jelo.
Lakma huyo huyo.
Yes, yule mfupi yule.
Yes.
Ah! Yule namjua yule. Yule kuna siku kanifanyisha kazi mimi, akaniambia uje ule chakula kwa banda langu. Niligombana naye siku hiyo. Halo bala. Yule ndio kakusaidia.
Yaani yule dada bwana. Kuna siku wakati vile sioni. Nilikuwa katika harakati za kutafuta kazi, nitembee huku nitembee kule. Nadhani nilipita kwenye ofisi yake. Wakati anamwaga maji ya chakula, ameshaoshaosha vyombo, anamwaga maji barabarani. Bahati mbaya nilimwagia bila kukusudia. Sasa toka kipindi kile ndo tukawa watu wa karibu, alijitetea. Yaani alijitetea sana kwamba ni amefanya makosa, kutegemea, ilikuwa bahati mbaya, nini na nini. Mimi nikamsamehe kiroho safi tu, nikamwambia nashukuru, yameisha. Lakini yeye nadhani huruma zake na kile alichokifanya, ile kitu ilimuumiza sana. Kwa hiyo mwisho wa siku akaona kama bora tu anisaidie.
Nikamsimulia historia yangu ilikuwaje mpaka nimekuwa kipofu nini. Mwisho wa siku naona aliguswa sana. Basi akaniahidi tu kwamba mimi nitakusaidia kadri ninavyoweza. Kweli akawa ananisaidia labda tu issue ya chakula, mambo madogo madogo nini, tuna muda mwingine nikiwa niko mwenyewe naamua niende nikapiga naye story pale kazini kwake. Sasa nadhani sijui yeye aliingiwa na huruma gani mpaka akaamua kunipeleka hospitali.
Kweli ndugu yangu simzalo mtu sio mjua hata siku moja. Baisa. Halo. Hey. Sasa baada ya hapo ndugu yangu unaona? Si unaona vizuri?
Naona vizuri kabisa.
Mungu Baba, nashukuru. Wewe ndio umetuumba si binadamu. Na ukasema usikufanyie ubaya usimlipie ubaya. Come back is again in here.
Yaani bwana ndugu yangu, nimeamini kweli dunia ya dawa ulimwengu shujaa.
Ndio.
Na katika maisha haya usimdharau mtu usiyemjua. Hata wewe nakuambia Kobelo, mheshimu kila mtu kwenye hii dunia.
Kabisa. Hata mizimu inasema hivyo. Eti mizimu.
Mimi nimekuja hapa kijijini, watu niliokuja nao sio ambao unaishi nao sasa hivi. Huwezi amini nilikuwa sikufahamu wewe kabla, na watu wengine pia nilikuwa siwafahamu. Lakini umekuja kuwa jamaa yangu sana. Hata ulivyofurahi hapa ni mpaka mimi mwenyewe nimeshangaa kwamba yaani umefurahi kama vile ndugu yangu unanitegemea kwenye maisha yako, yaani da. Lakini cha ukweli ni kwamba watu ambao nilikuwa nawafahamu na nawategemea wamekuja kuwa watu tofauti, na nyinyi ambao siwafahamu wamekuja kuwa kama ndugu zangu.
Sasa unaona kweli unatania.
Naona
Mimi utani wa staki.
Kama unalia.
Unaona kweli?
Kaka, naona. Sasa hapa kaka, yani ni kazi kwa kwenda mbele.
Usiseme hivyo.
Hapa ni kazi
tukafanye mbele.
Kwa kwenda mbele.
Hapa tufanye kazi kwenda mbele au tuende mbele?
Kazi kwa kwenda mbele. Yaani kama kuna mishe yoyote imetokea hapa kijijini, sijui kusogeza mabiwi, sijui matofali kujenga, ndugu yangu niite. Hapa sielewi.
Haya, tunaondoka ndugu yangu.
Sina chochote ujue.
Mtani uone.
Naona ndugu yangu.
Mungu.
Sasa unataka kuanza kulia tena? Ndio shida yako, haya twende. Leo nakuongoza mimi. Hivi nilikuwa nimevishika tu nikuzuge.
Ndoa ni agano, tamasha la heshima, wokovu wa roho, mafunzo ya thamani ya milele. Lakini ukifanya umalaya kama Gumbwa na Serena.
Kipepeo mke wangu, umesema unahitaji kuongea na mimi, alafu muda wote umekaa kimya. Niambie, kwani umepata taarifa yote huko nyumbani ya mamangu? Sasa ni nini mamangu?
Gumbwa mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie. Nina mimba.
Kipepeo, kweli una mimba? Sasa unalia nini mke wangu? Unalia nini mamangu? Eti sasa jambo la heri la kufurahi. Eh? Mke wangu, unasema kweli? Eh? Sasa ndo unalia nini mke wangu kama ni swala la furaha mke wangu? Ina maana uamini? Mke wangu, njoo tufurahi kwa pamoja basi. Mimi na furaha sana unavyoniambia hilo jambo mke wangu. Kipepeo, kweli una mimba? Mamangu atafurahi sana. Hakika alikuwa akimuulizia mjukuu wake kila wakati. Kipepeo, kweli mke wangu na mimba? Eh? Eh?
Nina mimba lakini sio yako.
Yule mwanaume ambaye alikuteka.
Ndoa ni agano, tamasha la heshima, wokovu wa roho, mafunzo ya thamani ya milele. Lakini ukifanya umalaya kama Gumbwa na Serena, utajikuta kwenye machungu, ukilia majuto kila siku. Franka na Maria kumpa maumivu Baisa, kipofu asiyeona kitu. Nyumbu anampenda kipofu bila kujali uchafu wa Maria kwa Baisa. Walivunja agano,